Wakati ambapo gharama ya masomo inazidi kupanda nchini na ukosefu wa karo kuzidi kuwa kero kuu kwa wanafunzi kupata masomo. Sasa wataalamu wa jamii ya Waluo wanaoishi kaunti ya Mombasa wameamua kuungana katika juhudi za kudhamini masomo ya wanafunzi walio kwenye hatari ya kusitisha masomo yao maeneo ya Mombasa.
Neno kani. Jaduong' iluongo ni Professor Mani represent beneficiaries ne joma LUP omiyo scholarship gi joma LUP omiyo kapok wachopo e kidieny mar pogo scholarship gi bursary. Karibu Prof. Mondo owuo kodwa komiyowa ji.
Kulingana na wataalamu hao, mpango huo unalenga kuwafadhili wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, vyuo vya elimu ya juu na vyuo vikuu kwa takriban shilingi 850,000 zilizotengwa. Wamesema baadhi ya wanafunzi hao watapata ufadhili kamili huku wengine wakinufaika na basari ya kima cha shilingi 10,000 kila mmoja.
And to this extent, I want to indicate that we have reached out to 44 needy cases, and they are mainly drawn from the Luo community in Mombasa. So to our students, our support, which has come through your way, should be for the benefit not only for yourselves, but benefit for the society. Whenever one is educated, it's unfortunate that in our country, when it comes to training young brains, as we are doing today, it becomes a burden of the parents. But when these people mature into society, they serve the entire society. So it's our prayer that as they mature through this training, as they aspire to be what they want to be, when they get out there, we pray that they'll be out for the community. They can be able to serve and also give back to society as LUP is now giving back to them.
Pius Okech ambaye ni mwenyekiti wa wataalamu hao anasema baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakishindwa kujiunga na shule za upili na wengine kulazimika kusitisha masomo yao kutokana na ukosefu wa karo.
We've been able to disburse over 800,000 Kenya shillings. I think that is very great. So the challenge is that now we have to mobilize the parents to make sure that the students who are benefited really study very hard, because at the end of the day, we want them to join the universities where we are. It's good that some of them are actually students in my institution, Technical University of Mombasa.
Wamezungumza hayo wakati wa hafla ya kuwakabidhi walionufaika hundi za ufadhili huo.
Thank you, Mary, so much.